Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi wa mambo mazito, alhamdulillah, vitabu ni hivyo. Kwa wale ambao wanasubiri miujiza mizito katika Surati Yasini, kitabu ni hiko. Gobole la mganga ni hiko, jeshi la Jabari. Hii ni uchawi wa pwani. Uchawi wa pwani, ukitaka kujua uchawi wa pwani na maajabu yake ukoje, ufanyaje? Hii funguo ya ajabu. Naam. Ukitaka kufungua vifungo vya anga. Hii ni uchawi wa madini na maajabu ya mgodini. Uchawi wa madini na maajabu ya mgodini. Watu ambao wanataka kuchimba madini jamani, vitabu vyao ndo hivi. Hii ni uchawi wa moto kama kawaida. Talasimu za moto namba 2 hiyo. Hapa tu talasimu za moto sijakumbuka kuiweka hapa namba 1, lakini hiyo ni namba 2 yake. Imeshiba sana. Hiyo maajabu ya miti shamba. Ile miujiza inaanza nao kama kawaida. Hii ni barahatia. Sasa hivi tuna vitabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Vitabu vipo 15. So sawa, vitabu vipo aina 15. Kama wewe kweli unahitaji kujifundisha kuwa professional, kuwa daktari mkubwa, basi vitabu ni hivyo. Safina Nzito ni hiyo, Ngome ya Tiba kama unavyoiona hapo, Jiko la Uganga, Miujiza ya Surati Yasini, Gobole la Mganga, Jeshi la Jabari, Uchawi wa Pwani, mambo ya madini. Watu ndugu zangu wa Kongo wanahangaika sana, hichi ni kitabu chao sasa, na vitabu vingine najua sehemu mbalimbali vitabu vinaitumika ama vina. Kwa hivyo niwaambie masomo ni mengi mazuri. Hivi vitabu kwa wale ambao wanahitaji kukua kwa kielimu, basi hivi vitabu vyao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.